Bana, mnyama alipasuka, mnyama alipasuliwa, mnyama aliteswa, mnyama ameumia, mnyama amepata kile ambacho alistahili, lakini mnyama ana kikosi bora, mnyama ana timu, mnyama msimu huu atasumbua wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na Oktoba 19 wanakwenda kukutana na Young Africans katika dimba la KMC Complex. Hiyo ni ratiba ya ligi kuu Tanzania bara baada ya kutangazwa rasmi. Wilson John ORUMA anasema sijaenda kiwanjani kuwatazama Young Africans na Simba, na sikutegemea kuona Simba kushinda mechi yoyote, bali performance bora kuliko mechi za msimu uliopita, na ndio kilichotokea. Sawa, walikuwa superb kwenye kupress, lakini players commitment na accountability kwa muda wote na muda mrefu kwenye dabi sijaiona. Wachezaji wa Simba Sports wakicheza kwa moyo na kuonesha kujali ile jezi tukufu ya Simba kama jana. Kila mchezaji aliweka mwili na nafasi na nafsi na roho kufight for the mighty Simba Sports Club. Fadlu Davids technical accusing, wachezaji wakionekana wanajua nini cha kufanya kifanyike wakati gani na kwa sababu gani. Na hii ni timu ambayo umri wake ni mwezi mmoja tu ujue. Simba Sports Club wanahitaji tu kuwa na subra. Fadlu Davids will definitely awakening the sleeping giant in Simba Sports Club. Subira kidogo tu, mfalme Jangwani anarejea kimya kimya. Tatizo kubwa Young Africans, mnaweza kucheza vizuri na bado mkaliwa. Jamaa wana roho mbaya mno. Young Africans hii ina uwezo wa kukufunga kivyo vyote vile, unaweza kupack bus lakini bado utafungwa. Wakaipiga 1-2 pass wakakufunga na wakakufungua vizuri tu, wakakuweka kamba kama hivi walivyofungwa bao Simba Sports Club kupitia kwa Max Mpia Nzengeli. Zimepigwa pasi za kutosha mpaka Simba wakafungua njia peke yao, na mwisho wa siku wakaokota kunyavu. Ukisema ukabie juu ndo usijaribu kabisa. Young Africans wana one of the best build up in NBC Premier League wakiwa na Djigui Diarra, Baka Job kwenye mstari wa kwanza. Young Africans wanaweza kukua pia kwenye transition, wakakuua pia kwenye transition kwa sababu wana the best bora carrier kwenye NBC Premier League ndani yao. Pacome Zouzoua Peodoh, Maestro Fundi. Always nilitaka kuuliza, ulivyoamka asubuhi umemwombea Pacome Zouzoua Peodoh? Tumwombee kijana Mola mwepushe na husda. Yeye ndiye sababu tuna mapenzi na mpira wa miguu. Pacome Zouzoua ndo sababu tunaenda uwanjani. Young Africans, sorry ndugu zangu, jana nilipata changamoto kidogo, ndiyo maana sikufika uwanjani kumtazama Pacome Zouzoua. Hakika Pacome ni kipaji alichozaliwa ni kikubwa mno. Chama Clatous anatakiwa kuzoea nafasi yake kwa sasa pale Young Africans ni kuingia dakika 5, 6, 7 na ni utaratibu wa kawaida sana kwake hapo, na yeye anatazama na kuenjoy ukuu wa Pacome Zouzoua Peodoh Maestro, nyota aliyewafungua Simba kwa kila anavyotaka, nyota aliyekuwa akiamuru matendo gani yafanyike ndani ya Simba na matendo gani yafanyike na Simba. Hapo ndipo walipokosa, wapi wakabe wapi waachie. Ni Wilson John ORUMA akikubali kiwango bora cha Pacome Zouzoua kwenye dabi ya Kariakoo. Hakika Pacome, hakuna mchezaji, hakuna shabiki, hakuna mwanachama wa timu yoyote anaweza kusimama na kusema Pacome sio mchezaji bora. Ni mchezaji bora mno na ndi mchezaji pekee aliyechezewa rafu nyingi zaidi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, Simba akipoteza kwa bao 1-0. Lakini pia ukiangalia build up ya goli ambalo amelifunga Young Africans kupitia Max Mpia Nzengeli, sababu kubwa ni yeye. Pasi ya kwanza kwa Max Mpia Nzengeli akaiomba tena, akaichukua ile pasi akamwekea Prince Mpumelelo Dube kabla ya kumsetia Max Mpia Nzengeli. Hapo ndipo Simba Sports Club walikuta wanatafutana, wanaitafuta Young Africans. Build up yao ya bao ilikuwa superb kweli kweli, na Young Africans kwa msimu huu uwe una pack bus, uwe unakabia juu, uwe unaziba mianya yote, bado tu watakufunga wao, hata wacheze vibaya, lakini wanachojua ni namna tu ya kwenda kulifikia lango lako la timu pinzani, na wanao wachezaji wa kufanya hivyo. Miongoni mwao ni fundi wa boli Pacome Zouzoua, wanaye Max Mpia Nzengeli. Msimu huu wameongeza kina Duke Abuya, wameongeza kina Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani wana kikosi kipana, ni kwa namna gani wana wachezaji bora, ni kwa namna gani wanayo kila aina ya silaha kuifungua safu ya timu yoyote ile ya ulinzi na kuweza kufanya kile ambacho wao wanakwenda kukifanya langoni kwa timu pinzani. Simba Sports Club jana wameruhusu kupigiwa pasi nyingi, zile tunaita PPDA, kwa maana pass per defensive action, yani unapigiwa namba nyingi.
High number of PPDA inaonyesha kwamba wewe unazuia vibaya kwenye eneo lako la ulinzi, na hili tumeliona Simba jana. Young Africans wakati wanakwenda kufunga bao wamepiga zaidi ya pasi 10 katika eneo la ulinzi la Simba Sports Club, kwa maana walizuia vibaya. Lakini inapotokea timu ina namba ndogo, low number of PPDA, inamaanisha timu inazuia vizuri kabla ya timu pinzani kwenda kufanya mashambulizi makali zaidi kwenye lango lao. Na Simba jana wamethibitisha kwamba kuna muda walikuwa wanazuia vizuri, lakini pia kuna muda waliruhusu, na mpaka wakati ambao wanakwenda kufungwa bao ni wakati ambao walikubali Yanga kupiga pasi nyingi katika eneo la Simba Sports Club, na hapo ndipo walikuwa wamefanya one of the big mistake, wakapoteza kwamba wanamkaba nani Pacome Zouzoua automatically kwenye kikosi, kwenye lineup unamuona anacheza winga, lakini wakati huo alijivunja akaingia ndani, lakini pia Max Nzengeli ambaye ni winga akajivunja akaingia ndani. Young Africans wakawa wameongezeka ma midfield pale katikati, kuna Pacome, Maxi, Aziz, lakini Duke Abuya yupo, Khalid Aucho, unakuta wana viungo watano pale katikati. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kupenya na kupitisha mipira kwa idadi, lakini pia wanapokuwa wanakwenda kwa kushambulia wanaamua kutumia one touch football ambayo ina kasi, ambayo ina haraka na ni nyepesi kwa timu pinzani kuja kushtuka, tayari mambo yameshaharibika. Ndicho ambacho kilimpoteza ni Wilson John ORUMA akikubali uwezo wa Pacome Zouzoua, MVP next season.